Sasa songa kabisa, mbane mwenzako, songa na juu. Hebu nyanyua mikono yako juu. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha. Natamani, natamani kufanana na sauti basi, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Imba, natamani, natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote, siku zote za maisha yangu, siku zote, siku zote za maisha yangu, siku zote, siku zote za maisha yangu. Imba, natamani, natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Imba, natamani, natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Bwana, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako. Ndio, naweza kuona watu wengi wanavyoenda kufanikiwa. Watu wametii, watu wamesikia, lile wingu la giza limeondoka kwako. Lile wingu la giza limeondoka kwako, halitakuwepo tena, maana nuru imewaka. Sema nuru imekuja, sema nuru imekuja, ruka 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 ruka, sema nuru imekuja, sema nuru imekuja, sema nuru imekuja. Ruka tu, ruka tu, ruka kwa Yesu, ruka, mwambie nuru imekuja, sema nuru imekuja. Wapigeni kidogo, sema nuru imekuja, sema nuru imekuja, weka hivi, sema nuru imekuja, sema nuru njoo, ita tu. Basi inua mikono yako hivi, weka hivi, fuata maagizo, weka namna hii, fuata maagizo ya mtumishi tu, utapokea. Funga macho yako. Kama wewe ni mgeni usifunge macho, lakini funga macho yako kama unamheshimu Mungu. Ndio. Baba, katika jina la Yesu, naenda kuvunja kila mamlaka ya adui ambayo imebaki ndani ya watu wao, katika biashara zao, kwa wanapatna pia ambao unawaandaa kwa ajili ya wiki ijayo, ambao umewachagua kwenye ulimwengu wa roho. Ndio, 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 ndio. Malaika wanaanza kufanya kazi, malaika wanaanza kufanya kazi ya kurejesha baraka ambazo zilikuwa zimezuiliwa na adui, ya kurejesha baraka.
Nikihesabu mpaka tatu, pandisha maombi yako. Omba mtaji tu na Mungu atakupa. Omba sponsor tu na Mungu atakupa. 1, 2, 3, twende mbele za Bwana. Sasa kinachotakiwa ni sauti yako, maana unajihudumia mwenyewe. Umeshafunguliwa barabara, umeshafunguliwa njia. Kwa hiyo ni wewe kuomba sasa, maana njia imekwisha funguka. Ndio, endelea kuomba, endelea kuomba. Ulimwengu wa sasa pasipo maombi hakuna kitu. Ndio, ndio. Watu wengi wana macho ya rohoni hapa, lakini wamesababisha wenyewe yakafifia, yakafifia. Ndio, naweza kuona tu moja kwa moja. Wamesababisha macho yakafifia kwa sababu una muda wa kuomba mbele za Bwana. Umekuwa na muda wa kutamkiwa tu, na unachotamkiwa kinashindikana kupokea kwa sababu utoaji wako uko chini pia, katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo, omba sasa. Wanaume pia ningeomba mngeenda ili muweze kupokea. Wapigaji muweze kupokea, maana siku ya leo ni siku yenu pia. Ndiyo. Mama Kesi omba. Mama Kesi omba, omba kabisa. Omba ana, omba, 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 omba. Angalia vitu vimemwagwa, lakini wakupokea ndio inaleta shida. Endelea kuomba tu. Fungua kinywa chako na utapokea. Kuna mtu anaenda kupokea wageni. Wageni. Wageni wa kutosha kabisa, na kila mradi wako uliofungwa leo umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.